Inabidi Khalid Aucho aondoke Young Africans kwenye dirisha hili, yaani wasikutane wakacheza pamoja, ili watu waanze kuzoea test yake kuanzia kwenye mechi za kirafiki za pre-season mpaka kuja kwenye mashindano yenyewe, kwa muda wa mashindano kuanza, kwa sababu kuna athari mbili kama watacheza pamoja. Anaweza akaanza slow, watu wakaanza kufanya comparison baina yake na Khalid Aucho. Sasa akianza slow, manake italazimika mwalimu amtumie Aucho, yeye amweke bench. Sasa inaweza ikapelekea sasa akashindwa kucheza kabisa, kwa sababu tayari watu watakuja kwenye ile flavor ya nani? Ya Aucho. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi sasa Aucho aondoke ili timu imtegemee yeye, kwamba pamoja na kwamba kuna ile ups and down kwa mchezaji, lakini timu ijengwe kupitia yeye, ndo anaweza kwenda kumfaidi kwa sababu kipaji pale kipo. Sasa kinachobakia ni kufuata tu ile misingi ya uchezaji kutokana na namna ambavyo mwalimu atataka timu yake icheze. Nitakuonesha mfano. Wakati Lionel Messi anaanza kucheza Barcelona, Ronaldinho Gaucho alikuwa mchezaji muhimu sana ndani ya Barcelona. Pep Guardiola wakati ndo alikuwa kocha, akawaambia Messi ana kipaji kikubwa sana, lakini ili tuweze kumfaidi Lionel Messi inabidi Gaucho aondoke. Bodi nzima ilimshangaa Pep Guardiola. Kwa nini Ronaldinho aondoke wakati ni mchezaji muhimu? Akaambia sasa mimi nataka kumtumia Lionel Messi, kwa hiyo naomba Ronaldinho aondoke. Ikabidi Ronaldinho auzwe aondoke Barcelona ili acheze Lionel Messi. Mwisho wa siku ilibaki kuwa historia. Na kwenye kitabu cha Pep Confidential anasema moja ya riski ambayo aliwahi kuichukua ni pamoja na hiyo kwamba aliamua kumuuza Ronaldinho Gaucho kwa sababu anasema akibaki ndani ya timu watu wataanza kufanya comparison kati yake na nani? Na Ronaldinho, yani kati ya Messi na Ronaldinho, kitu ambacho kinaweza kupelekea sasa asiweze inawezekana akaanza slow halafu watu wakaona kama wamefeli. Kwa hiyo ikapelekea sasa labda Lionel Messi akawa anakaa sana bench. Kwa hiyo ili sasa Messi aendelee kucheza na kukuza kari yake, inabidi hawa wawili, inabidi yeye afanyeje? Ronaldinho aondoke kwa sababu tayari umri umeenda.